Tuseme mchezo umemalizika kwa kushinda goli 4, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru vijana kwa namna walivyojitoa. Walikuwa wanastahili kupata zaidi hata hicho walichokipata.
Mchezo ulionaje kwa ujumla?
Mechi ilikuwa nzuri kwetu, ukiangalia tumemiliki mpira muda mrefu na tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao.
Kipindi cha kwanza mmefanikiwa kutengeneza nafasi nyingi, kosa kosa of course ilitokea, lakini mliweza kupata magoli matatu katika kipindi cha kwanza.
Yes.
Kipindi cha pili ni goli moja pekee ndio ambalo mmeweza kulipata. Pengine kipindi cha pili unadhani wapinzani kuna namna ambayo waliweza kuwasoma na kuzuia kuwafunga magoli mengi zaidi?
Hapana, ni namna tu sisi ambavyo tuliamua kucheza mechi kipindi cha pili kwamba tulikuwa tunahitaji kutunza nguvu na kumiliki mpira muda mrefu kwa sababu tayari tushapata goli 3 na tukapata la 4. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukimbia sana. Hilo ndo lililotokea. Yes ma'am.
Umemtumia Shehan leo, ingizo mpya katika kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Amefunga goli moja, amepika goli moja, yani ameassist goli moja.
Yes.
Comment yako kama mchezaji wa zamani pia kama coach.
Yes, ni mchezaji mzuri namuona mbali sana kwenye kesho yake. Nadhani hata wewe ulivyomwangalia ni mchezaji ambaye unaona kabisa kesho yake iko bora sana. Kwa hiyo ni kumtakia kila lililo jema na jitihada ambazo zitamfanya afike pale anapotaka.
Young Africans ni timu ambayo ukitazama jinsi ambavyo wameanza ligi msimu huu na jinsi wanavyoendelea. I would like to uzungumzie kuhusu mwendelezo wa performance ya timu yako imezidi kuongezeka day after day katika ubora wake kiwanjani ukiangalia mechi za mwanzoni na hadi hivi sasa.
Yes, ni kweli nafurahia vijana kadri siku zilivyoanza na hapa tulipofika. Yaani huku nyuma ni hatupati matokeo, lakini timu unaona kabisa kuna sehemu moja tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio kitu kizuri kwa vijana. Mimi muumini sana wa performance. Kuna vijana ushindi unakuja tu, lakini nini wanakifanya kwa ajili ya kesho.
Umeongeza viwango vya wachezaji wengi vijana katika timu. Yaani umeongeza viwango. Kwa mfano nikimtazama jezi namba 65 alivyokuwa last year, nikimtazama nahodha wako last year na hivi sasa, ni kama kuna vitu ambavyo vinatofautiana. Kitu gani ambacho umefanya kwa ajili ya kuongeza kiwango kiasi kikubwa?
Kikubwa ni kuzungumza nao na kuwaambia kwamba wanatakiwa wajiamini, kwa sababu kwenye football kama huwezi kujiamini huwezi kufanya jambo lolote lile la maana. Hilo ndo nadhani ambalo nimewasisitiza muda mwingi wajiamini ili tucheze vizuri.
Ushindi, eh?
Kwa dirisha hili la usajili ambalo liko wazi, unaona bado kuna uhitaji wa timu yako kuongeza wachezaji wengine tofauti na hawa waliopo?
Hapa hawa waliopo mpaka saa hizi so far mimi nafurahia. Kwa kama tutahisi kuna nafasi ya kuongeza tutaongeza, lakini kama hatutapata nafasi ya kuongeza bado hawa wanaweza kufanya kitu.
Kocha, alama 10 sasa umeweza kuzipata
Na wakati
Yes.
kufikisha kwenye kundi.
Yeah.
Of course na alama 10 ambazo umezipata, ushindi wa leo kupata dhidi ya wapinzani wenu wa jadi kwa maana ya dabi, unakupa picha gani kwenye kundi lenu A?
Yes.
Na swali hilo pia unaizungumziaje ligi kwa ujumla?
Okay. Unanipa picha nzuri kwa sababu tumefikisha point 10. Mtu ambaye yuko juu yetu ni Azam ambaye ametuacha kwa point 4. Tofauti na tungefungwa ina maana angekuwa ametuacha kwa point 7. Sasa kitu ambacho nakifurahia ina maana bado ushindani kutafuta nafasi za kwenda kwenye robo finali zipo wazi kwa kila mtu. Kwenye mashindano haya mimi naweza nikasema nawapongeza sana TFF kuchezesha ligi kwa msimu huu kwa tulivyoanza, na ni tofauti na misimu mingine tunakuja kwenye kituo tu unacheza mechi 3 umetoka, lakini hichi kitu ni kizuri, naomba waendelee hivi hivi.